Baba Shula, ulikuwa wapi siku zote hizi? Na kutafuta na hangaika, manusura tu nigongwe na gari barabarani. Nimekuja kazini sijakupata. Nimeenda kwa marafiki zako hamna kitu, hamna ndugu yoyote aliyonipa taarifa yoyote. Lakini nakumbuka vizuri, siku unaondoka nyumbani haukuvaa mavazi haya. Na hizi nguo umezitoa wapi Baba Shula?
Mke wangu Mama Shula. Hizi nguo ni ujumbe.
Ujumbe unamaanisha nini? Mimi sikuelewi chochote hapa.
Nakumbuka nilishakwambia dawa yako iko jikoni. Inachemka. Sasa hivi naona imeshaiva. Una budi mwitu. Nimeoa mke wa pili. Yule bi mdogo, wewe ni bi mkubwa.
Unasemaje?
Nadhani umemsikia. Umesubutu kunipiga. Aha. Kumbe humu ndani tunaishi kama kambale. Baba Sharubu, mama Sharubu. Sio? Sasa kwa taarifa yako, nilikuja kuanza zamu hapa ndani kwako kwa heshima yako mke wangu. Lakini sasa umenipiga, umefuta. Naenda kuianza kwa bibi.
Nyama ya ulimi na linda ndoa, nyama ya ulimi umeikosa.
Haya, kashoga yangu nikusukia hapa.
Hizo nywele zako zina mba.
Shoga yangu. Bwana tukania za shilingi ngapi?
Za 500, mimi siku hizi nakataa za 500.
Shida yangu hiyo inarudi. Yaani hapa ndani patakuwa pakaliki makelele matupu mwanzo mwisho.
Halima. Mimi si mume wako. Maneno gani unayomwongelea?
Alafu na wewe ishia hapo hapo. Fuata kilichokuleta. Ya hapa yache hapa hapa. Mbona unakuwa mbea hivyo? Naanza kunikera kera sasa hivi.
Salama shemeji za kutwa.
Hebu kaa vizuri na wewe bwana.
Jamani, Matula, ukinivunja shingo je?
Nikuvunje shingo hiyo vipi? Wewe unataka kusukwa? Ndio maana nimekwambia ukae vizuri.
Unaacha kwenda kumpokea mumeo?
Kwa shogangu hicho ndio kilichokuleta hapa au?
Niwaze mimi. Mimi naongea nikaonekana.
Wewe Mashura.
Nini? Basi ushafika makelele humu ndani. Aisee jamani, hii nyumba. Haya, kuna shida gani tena? Wewe hujaniona kama nimekaa na mtu pale? Hii nyumba yani kila ukirudi ni makelele, wewe ni kubwata kubwata. Au unatafuta sifa we baba? Kwamba kujua humu ndani una mke, unamiliki au sio? Haya, una shida gani? Unataka nini?
Ina maana mimi nilipopita hapo hujaniona?
Wewe hujaniona kama nina mtu pale?
Mke wangu, Hata salamu tu basi.
Haya, habari za kazi. Kama unataka chakula, kipo humo kwenye kabati. Maji ya kuoga bombani yanatoka na ndoo ipo kule kule. Mimi acha nimalizie huyu kumsuka.
Mama, kumbuka we una watoto, unanidhalilisha
Ni vitu mingine bwana. Yaani sijui ni sifa kwamba unaonekana na mke. I say huyu jamaa anakela.
Shoga yangu, usione hivi. Watu wanahangaika kutafuta hizo ndoa. Mwenyewe unatuona. Shoga yako mimi unanishuhudia. Ndoa ambayo ukiwa nayo shoga yangu. Ukiwa huna ndoa nzuri. Usijione hapo upo kivulini unakula, unavaa, unaishi vizuri. Kuna watu wanahangaika wanatafuta hata ndoa ya mkopo shoga yangu. Hey, yaani hivyo unavyomfanyia yule mumeo, utampa akili nyingine kabisa.
Kwa kumpoteza nani? Baba Ashura? Baba Ashura mwenyewe akili hizo anazo. Akili zake ziko hapa. Mimi ndo mtoto wa kiee. Upo mama? Upo bibi? Alafu nisikilize. Mbona umenipa ushauri hata sikuelewelewa au unamtaka Baba Ashura wewe?
Makubwa haya, umefikia huko shoga yangu. Maana leo umeamua kunitusi.
Na kutusi nakwambia, maana wewe umeanza kujishobokesha hapo unaongea ongea na wakati urafiki wetu unaujua kabisa. Urafiki wetu tangia udogoni. Mimi na wewe tuishie kwenye urafiki, ila kwenye ndoa yangu mama samani.
Shoga yangu kuambia hivyo ndio amekuwa hayo. Mimi yule shemeji yangu naanzaje kumtaka?
Si mmesema mnahangaika barabarani kutafuta wanaume. Labda unamtafuta Baba Ashura tena shemeji yako.
Mimi nakutetea mwenyewe na ndoa yako. Kwani unafikiri ukiachika ni mimi? Ushoga wetu utaendelea vile vile, lakini wewe mume una. Sasa hangaika. Mimi nitaendelea kumuita shemeji kwa sababu shemeji haufi. Nimekoma mimi.
Ah, sogeza bichwa lako hapa.
Nimaliziege mimi na mimi nikatafute ndoa yangu huko mbele ya safari. Uone kama utaniona hapa kibarazani kwako hapa kuja kupiga piga story.
Sijui leo naenda kudangia wapi?
Ndio maisha yetu. Hiyo ndo ndoano.
Sasa hiyo shogangu wewe yanakuhusu sasa.
Yeye ananiuma mwenzangu, mtoto wa mtu yule. Mtoto wa mwanamke mwenzako unamfanyia hivi.
Eti yanamuuma. Wewe yanakuuma kwani huyo bwanako au mmeo? No. Baba Ashura, chakula kipo mno kwenye kabati.
Wewe Mashura. Hebu njoo. Kaa. Mke wangu, leo nimekuita hapa na mazungumzo na wewe kuhusu tuijenge nyumba. Maana ndani ya mwezi mzima huu naona uko tofauti kabisa. Kiufupi, tunaijenga nyumba kwa maelezo tu ya mdomo, sio kwa kutumia nguvu. Maana naona kuna mabadiliko makubwa sana, alafu kiukweli sijaridhika nayo.
Mabadiliko gani wewe Baba Ashura?
Ya kwanza, kama tunaanza na hapo kwenye simu, mimi naongea, wewe una chati. Ya pili, mapokezi. Ndani ya nyumba hii sasa hivi mapokezi hamna kabisa, ni sifuri. Mambo mengine mdomo, yaani unaongea kana kwamba unaongea na rafiki yako.
Baba Ashura, mbona mimi sikuelewi? Mara mdomo sijui nini, unamaanisha nini kwanza?
Kwa mfano mimi nimerudi nakuita mke wangu wewe, nahitaji maji ya kuoga. Maji hapo pale, bomba linatoka, chakula siko kwenye kabati, sijui kifanya hivi. Kweli mwanamume ndo kweli ndo unamkaribisha hivi hivi kweli inaingia akilini kweli mmeo kweli huyo? Huyo ni rafiki mmeo?
Kwani Baba Ashura, mbona unalalamika sana? Ina maana mimi sikujali humu ndani au?
Unajua kuna vitu vingine inatakiwa ujiongeze kama mama. Mimi mpaka nakuita hapa ina maana yamenizidi, yamenifika hapa. Hayo mambo mnaofanya ni unakuta muda mwingine mtu anafanya maamuzi ya tofauti.
Alafu unakuja kujilaumu, kwa nini nimefanya hivi? Mimi sipendi kitokee hiko, ndio maana nikakuita, tumekaa chini kirafiki.
Jamani, sasa mume wangu hilo gubu. Kuna ubaya gani kuambia maji yapo sehemu fulani, chakula kipo kwenye kabati? Kuna ubaya gani hapo?
Marehemu babu yangu aliwahi kusema, mwanamke mzuri yule mwenye nyama ya ulimi.
Hii dunia hii. Baba Shula, nikisema wewe unagubu ni unagubu. Sasa siku zote hizo unashindwa kuniambia kama unaipendaga nyama ya ulimi. Mimi nitashindwa kukupikia mume wangu kweli?
Mke wangu, sio nyama ya ulimi unayofikiria wewe. Napenda kula kula tu. Nyama ya ulimi ni maneno mazuri kwa mwanamume, na maneno mazuri ndio yanaolinda ndoa. Mke wangu, wewe maneno mazuri umeyakosa. Kwa hiyo tukirudi kwenye lugha ya babu yangu, umekosa nyama ya ulimi.
Kwa hiyo ina maana mimi hapa siongeagi vizuri na wewe, naongeaga pumba kila siku ndani.
Wewe mke wangu, nyama ya ulimi ndio hapo ulipoikosa.
Haya sawa Baba Shula, ulichoniitia kimeisha au? Maana na wateja hapo nje. Inabidi niende nikamalize kusuka. Sijui unanielewa? Ayo, kama kuna mengineyo tutaongea baadaye. Uko chumbani usiku.
Sasa mke wangu,
Naona mnapambana, mnaendelea.
Nakwambia hapa mambo mapambano. Tunaendelea.
Au ndugu wangu nikubane au?
Ni bani shoga yangu, hata kaniona hapo kwenye shughuli na
Yaani wewe na shughuli. Kama mpipa na mfuniko.
Unafikiri kwenda kwa wenzio watakuja kwako?
Kama Mashula na shughuli zake mjini.
Eka eka za mjini shoga yangu. Ila kadamshi mwenyewe.
Nakwambia kadamshi huyo. Yaani umemsuka vizuri.
Sijui kapata sponsor gani?
Kadamshi nakwambia hatari. Yaani kadamshi kama mbwa.
Yaani mpaka unatamanisha jamani.
Hey.
Ah, yule mbwa wa wema Manunu yule.
Ndio habari ya mjini.
Ni hatari.
Jamani mpaka mnatamanisha.
Wewe tena ushakuzoea na nywele zako tano, kwa hiyo tu nyamaza tu hapo.
Wenzangu mambo atende kilioni si vilioni.
Jamani, si ndio uwezo wake.
Sijui kila siku anaendaga msibani huyo.
Acha tu.
We Mashula.
Niambie ndugu wangu.
Ale Bashula hatujamzoea vile, tujamzoea kija hapa akipita sasa hizi. Haya leo kutupita vile, anatuangalia kama vinyago vya mpapule, hata salamu hatusalimii. Anatunasi vinyago. Sijamzoea hivyo kabisa.
Hivi wewe mwanamke hapo unamfuata Bashura au unanifuata mimi? Wewe unakuja hapa kwa ajili ya udugu wetu mimi au? Mambo ya baba Ashura na mimi yaache kama yalivyo. Mambo ya kufuatilia ndoa za watu sitaki. Unanielewa? Yaani mimi nimekaa hapa najua nimekaa na shoga yangu. Kumbe unapofuata hapa unakuumbea tu. Sijui upoje.
Yaani kuhusu hata mimi shoga yangu nakuunga mkono. Wewe umekuja hapa kwa ajili ya kusuka. Haya mambo hajasalimia mume wake na kuhusu nini? Haya vitu vingine unatafuta mwenyewe bwana. Ah.
Alafu na wewe mambo kushauri watu wanakuhusu eh?
Wewe anakuhusu.
Yaani wewe unaona ni sawa sisi kutoa vinyago. Kinyago wewe, sisi wengine watu. Yaani unashadidia mambo yasiyokuhusu maana yake ndio nini? Ai, hebu nichukue kama niondoke zangu mie. Ah.
Wewe kelele, acha umbea wewe.
Sio kelele, nawaambieni ukweli.
What?
Ah,
Yaani mimi nikiwa naongea nipo kwenye mjengo wangu.
hebu nichukue niondoke zangu mie, naona mnanichanganya.
Mjengo kusuke ondoke mimi nakusaidia.
Nikiwa naongea nipo kwenye mjengo wangu, sipendagi kunguru yoyote aongee. Wewe unaongea kama nani? Wewe mwenyewe umekuja msusi tu hapa.
Kama
Kwanza fanyeni muondoke, nishawachoka hapa.
Achana naye, achana naye.
Na wewe nenda tu saluni wakakubana, nishawachoka kwa na ondokeni. Haya, nyanyuka nitoe kijiji.
Vipi?
Nyanyukeni jamani, mbona mnielewi?
na wewe umezidi. Kuingia mambo yasiyokuhusu.
Wewe nitakurusha kwenye mtaro. Hebu ondokeni jamani, nimeshachoka.
Jamani, dada una roho mbaya wewe.
Wewe. Ah. Sijui mijitu mingine ikoje jamani. Kwendaga huko. Mwili kama pipa. Vimaji vyenu hivyo mnavisahau.
Nipe maji mimi.
Bado mpo? Jamani,
Jamani, dada itie chali tunaondoka. Bwana tuondoke, amekuwa hayo. Watu wengine waongea hapa ndio kusema sijamaliziwa. Nyendo.
Ndugu wangu kaa kote pale nimesha tu kufumua nywele moja, yani nywele moja ile hata kusuka kwenye sijasukwa, nimekaa pale nimejibweteka mama, vitu vingine vyangu vinanisubiria huko. Maneno ongea ingine kufunza tufuzwe sisi.
Wewe acha tu ndugu yangu, wale nao wamezidi, wambea vipi?
Na bwana yule mwanamke naye kaambiwa sio vizuri, anaelekezwa vizuri kuhusu mume wake, sijui anaona wenzake, sijui anamfanyia nini. Akasikia kulopoka lopoka yeye sijui ni nani lele maneno kibao. Yaani anaongeleshwa vizuri, ana kazi kujibu kwa ukali. Wenzake wanaume wale anawatafuta. Ngoja amporonyeke mikono sijui hata anafanya nini.
Bwana wale nao wambea.
Na wewe naye.
Hiyo nao yahusu wale ndani wangekuwa.
Na wewe bwana kelele. Au unashirikiana kuhusu nini na wewe? Wewe si umeenda pale kusuka umefuata nini?
Haya tuondoke.
Yaani nimehangaika pale muda wangu wenyewe nimekatika hata sijui naendaje nyumbani.
Tuondoke.
Yaani pale nilipo hata sielewi.
Bwana
Tunaenda hivi au hivi au nikuache uondoke?
tuende.
Ndo tuondoke maana nishatibukwa.
Mashura. Mashura.
Kumbona nini bora hayaishi mateso. Nilivumilia jana nikiamini leo nitapata pumziko. Hivi na maana we mwenzangu kama penzi napokwenda sipo. Tulia mama, kumbuka we una watoto. Unanidhalilisha sana, unanumiza mama, unanidharau mbele ya mashoga zako, unanijibu vibaya. Mishakula kwako unakimbilia kwa mganga, na ulimi una penzi umelivu.
Aisee jamani, hii nyumba. Haya, kuna shida gani tena? Wewe hujaniona kama nimekaa na mtu pale? Hii nyumba yani kila ukirudi ni makelele, wewe ni kubwata kubwata. Au unatafuta sifa we baba? Kwamba kujua humu ndani una mke, unamiliki au sio? Haya, una shida gani? Unataka nini?
Ina maana mimi nilipopita hapo hujaniona?
Wewe hujaniona kama nina mtu pale?
Mke wangu. Hata salamu tu basi.
Haya, habari za kazi. Kama unataka chakula, kipo humo kwenye kabati. Maji ya kuoga bombani yanatoka na ndoo ipo kule kule. Mimi acha nimalizie huyu kumsuka.
Kasembo vipi?
Ah, safi mzee.
Hapana. Unaweza ukasema uko vizuri. Unaona kama haupo sawa.
Niko sawa.
Kasembo, wewe sio mgeni na mimi. Yaani wewe mpaka nakuuliza swali kama hili, nimeshaona kuna kitu kwako. Tangia tupo kazini wiki iliyopita mpaka wiki hii nayo na kuona hali yako si kawaida.
Hebu niambie una nini?
Baba, nyumbani kuna waka moto.
Moto unawakaje?
Shemeji yako.
Anakusumbua nini tena? Mshaanza kupigana tena huko.
Yaani bora tungepigana, unajua hasira zinaisha mkipigana.
Kumbe umefumania.
Unajua kufumania ni tukio. Kwa baadaye mna relax. Bora yani hata kufumaniwe tu au mfumanie tu yeye.
Hebu niambie tatizo kubwa ni nini kwanza?
Nyumbani kwangu sasa hivi yani hata raha ya ndoa hamna. Kuna muda mwingine unatoka kazini, shemeji yako ananiona kabisa. Hakuna mapokezi mazuri, hakuna maneno mazuri, hakuna mapenzi. Yaani tupo kama tupo sehemu ya vita, yani sio mapenzi, yani sehemu ya vita, yani mkija kama mtu na adui yake. Kweli ni maisha ya ndoa yako hivyo? Wenzetu nyinyi mliotangulia wazee, kweli maisha yako hivyo ya ndoa kweli?
Najua nyinyi ni wakubwa sasa. Kumbuka kama mlikotoka. Mmetoka mbali. Mna mtoto yule pale. Na mtoto anakuwa. Sasa kama mnafanya mambo kama hayo kweli inafanana?
Baba, kutoka mbali sio tatizo. Tatizo ni yeye mwenyewe.
Ni yeye au ni ninyi?
Nikisema ni sisi sio kweli. Ni yeye. Sababu yeye ndio chanzo. Sababu muda mwingine unakuta wanasukana, unaingia ndani umetoka kazini, anakusindikiza kwa macho. Hivi kweli ni mwanamke anatakiwa aishi hivyo na mwanamume wake wa ndoa? Ni tatizo hilo.
Sikiliza Kasembo. Mtoto wa kiume ndio maana anataka aibebe ndoa. Watoto wa kike huwa mara nyingi wanapata mashawishi kutoka kwa watoto wa kike wenzao na watoto wa kiume wa pembeni. Lakini wewe ndio ambaye muhimili mkubwa wa ndoa. Kinachotakiwa wewe ni kuwa na msimamo kwamba una familia nyumbani. Sawa. Na swala la kusuka umemruhusu mwenyewe. Ile ninachokuomba ufanye hivi. Unatakiwa wewe ukirudi ingia ndani, sawa? Angalia kilichopo, yafanye. Yeye mwenyewe kwanza itafika lengo atakuwa na aibu. Sawa? Humsumbui, humuiti, wala hufanyi kitu chochote. Wewe unafikiria mambo yako tu. Mimi naongea na wewe. Unanielewa lakini?
Baba. Yule binti unamfahamu vizuri?
Huyo anaenda?
Eh.
Nafahamu.
Ana kama anifai.
Wewe ushaanza mambo yako, nataka kurudi ile. Mwanamke wa mkomo kwa hilo.
Mimi sio mambo yale ya zamani yale. Siko nayo. Mimi niko serious. Nataka nioe kabisa ikiwezekana.
Huyo anakaa hapo nyuma hapo. Hapo kwa nani, kwa mzee Kingwendu hapo.
Okay.
Huyu ni mtoto wa marehemu mdogo wake.
Baba, mimi niko serious sana. Nyumbani kuna waka moto. Na mimi nipate maji ya kuyapoza ule moto.
Sawa. Lakini kinachotakiwa mwenye kuwa na muhimili mzuri.
Muhimili? Hapo umeniacha kidogo.
Yaani ina maana kwamba wewe kama wewe akili zako zifanye kazi na kusema je, naweza nikamudu huku na huku. Kama unaweza, inakuwa ni kitu kimoja kizuri ambacho unaweza ukakifanya ukawa na muji nacho. Kinachotakiwa wewe ni kuwa na muhimili mzuri.
Subiri. Dada. Dada.
Basi nitue kwanza.
Acha wewe achia. Samani. Kwa jina naitwa Kasembo.
Wewe sijui mwenzangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Nandule.
Alikupa jina? Naona mbali sana.
Kwa nini?
Jina lako na hivyo ulivyo. Hongera sana.
Asante.
Samani. Labda umeolewa?
Hapana.
Hata mtu wa kukusumbua sumbua kucheza cheza naye hivi tu wa kawaida. Una?
Hamna.
Oh, alhamdulillah. Sasa mimi lengo langu nataka kukuoa. Ikiwezekana uwe mke, mimi niwe mume. Kama hutojali.
Sawa, haina shida. Ila naomba nikuulize swali.
Sawa. Uliza.
Vipi, je, wewe umeoa?
Hapo tatizo ndio lilipoanzia. Mke ni naye. Kama ni kivuli, basi mke wangu ni mti ambao uliokauka majani, unapitisha jua. Kwa hiyo mimi nakosa kivuli cha kupumzika. Na ndiyo maana nilivyokuona wewe nikajua hapa nimepata mti mzuri wenye kivuli kizuri na upepo mwanana wa kupumzika.
Lakini je, hawezi kuwa na matatizo?
Matatizo hamna. Hawezi kuwa na matatizo.
Haya, sawa. Ila tu hapo cha msingi kaona wazazi wangu kila kitu kitaenda sawa.
Hiyo mimi naona hamna shida. Ule mzee unamfahamu?
Yule pale?
Ndio.
Eh, namjua.
Basi kila kitu mimi nitamalizana naye. Yule ataenda kwa mzee, kwa babako. Ataongea naye wenyewe wazee kwa wazee, si unajua tena kila kitu kitaenda sawa.
Haya, sawa.
Mimi naomba uniruhusu nikutwishe.
Sawa.
Asante.
Haya.
Baba. Kwisha. Mganja.
Afu wewe unataka kurudia mambo yako yale yale.
Baba, yani kila kitu kimeenda sawa. Nimeshamaliza kila kitu. Ndio dawa, yani dawa ya moto moto.
Lakini ukumbuke mwanamke wa washindani naye.
Mimi nataka nioe kweli. Kabisa kabisa nioe, niweke ndani. Ndio ndoa kabisa.
Ndio likofikia huko.
Baba, hii ndio dawa.
Lakini wewe unasema nakuamini. Maamuzi yako ya haraka haraka.
Siku zote mimi nilikuwa natafuta dawa mpaka kuja hapa nafikiria mpaka nataka nikuombe ushauri. Leo nimepata dawa ya yule mke wangu. Atanyooka hivi. Ikiwezekana tumtafute mshenga. Katoa barua.
Sasa kutafuta mshenga, yaani nini tupate gharama kutafuta mshenga tena? Mimi mwenyewe sitoshi kwenda kuwa mshenga. Au umri wangu haufai?
Baba, kwa nini usifiti? Unafiti.
Sasa kwa nini tutafute gharama tena tutoke tumtafute mtu sijui mshenga nini?
Basi baba, imeisha hapo babangu.
Na tutakaa tutaandika barua, tutaipeleka. Sasa sijui tutaipeleka lini.
Ikiwezekana leo hii hii barua iende.
Umeshampanga kuwa aende amwambie mzazi wake, amwambie vipi na vipi? Maana nataka yule sasa akamwambia mzazi wake, bwana siku fulani kuna mgeni atakuja.
Yule kwenda kwa babake bado.
Ila sasa yeye haina tatizo. Kwa kuwa yeye mwenyewe anapita pita hapa na mwenyewe Kingwendu. Kajaribu nimdodose kidogo alafu nimwachie mzigo. Au yule binti akipita, nitamuuliza vizuri alafu nimwambie bwana afanya hili.
Basi sawa, mimi najua hakitaharibika kitu.
Ndio.
Sasa cha msingi hapa hii utaweka kwenye barua tukishaandika.
Haya.
Yaani niko serious.
Sasa haina tatizo. Hiyo imeisha. Ila sasa naomba nisikilize kwa makini. Ili utakalolifanya mkeo asijue.
Kama atajua hili swala hili, ninapomuelewa mimi mkeo, halitofika kwenye nani suluhisho nayotaka mwenyewe.
Baba hapo umeniambia kitu.
Inabidi uliweke siri, tena siri sana. Na usipende kumwambia kila mtu, kwa sababu unajua leo hii mimi wewe ni rafiki yangu, lakini mimi nina rafiki yangu mwingine, rafiki yangu na rafiki yake yule. Rafiki yake yule ndio rafiki ya mkeo. Kwa hiyo tulifunge wawili kama hivi lilivyo. Yeye asitukie tu limefikia hatua hii.
Lakini naamini kwa ukubwa wako hatuwezi kufeli.
ndio Basi hapo ina tatizo.
Na mimi nakufuata wewe kwa kila jambo.
Yaani jinsi tunavyopeana mawazo kila siku. Kama umeniamini, niamini kwa maendeleo yote.
Sawa.
Sawa sawa.
Sawa kabisa.
Hii limeisha.
Nikuache naona mzee.
Haya, kwa ngoja nifanye hizo taratibu kwanza. Mimi sikusindikiza.
Naambia shemeji yangu.
Ah, shemeji.
Eh?
Safi. Lakini nilikuwa nakutafuta.
Nini tena?
Yaani mpaka nimekupata hapa nashukuru.
Ehe.
Si yule nani rafiki yako?
Ehe. Hapo hapo ndo nilikuwa napataka. Maana nilikuwa nakutafuta muda mrefu shemeji. Hivi shemeji, yale maisha unayoishi na rafiki yangu Mama Shula, ni kweli yako sahihi? Maana nilikuwa nakutafuta siku nyingi nikuulize haya mambo. Hatimaye leo nimekuona. Hivi ni kweli anafaa maisha mnayoishi?
Shemeji, dawa yake nilikuwa naitafuta. Na sasa hivi dawa yake nimeshaipata. Na inachemka. Na ikiiva hana budi kuitumia. Lazima ainywe. Na akisha kunywa atapona, najua atanyoka hivi.
We. Yaani unajua mpaka nafikia hatua mpaka nakuonea huruma shemeji yangu. Maana ile maisha hayafai kwa wanandoa.
Sasa nisikilize. Mfikishie ujumbe. Ukimkuta mwambie dawa yake iko jikoni na nimeshaipata. Ajiandae kwa kuinywa.
Mbona nitisha? Makubwa. Eti dawa, dawa?